CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Bado kuna asilimia ndogo ya watoto wanaonyonyeshwa kwa kufuata utaratibu uliowekwa na wataalam, jambo lililochangiwa na mtindo ya maisha ya kisasa isiyozingatia afya bora ya mtoto. Akitoa shuhuda mmoja wa akina mama ambaye ananyonyesha maziwa ya mama ya pekee, Made Gharib Kombo amesema maziwa ya mama yanatosha kabisa kwa mtoto kwa miezi 6 ya mwanzo na kusema kuwa mtoto wake hajawahi kupewa chakula chochote katika kipindi hicho isipokuwa maziwa ya mama tu, na kwa sasa yuko salama na mwenye afya nzuri.
Kunyonyesha maziwa ambayo nawaachia. Kina mama wenzangu, tuwapa mama watoto wetu maziwa ya mama peke yake, wanakuwa vizuri na hujenga afya njema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Akizungumza katika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani, Chuo cha Ujasiriamali Mkokotoni, Mkoa wa Kaskazini Unguja, Katibu Mkuu wa
Ni kweli Zanzibar ina kiwango cha juu cha kuanzisha unyonyeshaji ambapo watoto 97 kati ya watoto 100 hunyonyeshwa, lakini ni asilimia 41 tu ya watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza ya maisha yao. Hii ni changamoto inayochangiwa na uelewa mdogo, mitazamo potofu na kuongezeka kwa matumizi ya maziwa mbadala na mitindo ya maisha ya sasa. Tabia hizi zinahatarisha afya ya watoto na kuongeza vifo vya watoto chini ya mwaka mmoja. Tukumbuke kwamba maziwa ya mama ndiyo chakula bora na cha asili kisicho na mbadala kwa mtoto mchanga. Yana virutubisho vyote vinavyohitajika kwa ukuaji wa mwili na akili pamoja na kinga dhidi ya maradhi ambayo haipatikani kwenye maziwa ya kopo au vyakula vingine.
Tumekuwa tukishuhudia ongezeko kubwa la matatizo ya saratani. Sasa tukikaa tukijiuliza, miongoni mwa saratani ambazo zinaongoza ni saratani ya matiti na saratani ya kizazi kwa akina mama. Sasa habari njema ni kwamba tafiti pia zinaonyesha mama ambaye ananyonyesha ndani ya miezi 6 exclusively bila ya kumpa mtoto kitu chochote, ananyonyesha kama vile ambavyo wataalamu wanashauri. Hii inasaidia kwa asilimia kubwa kupunguza risk ya huyu mama kupata saratani ya kizazi au saratani ya matiti.
Zile siku 1000 za mtoto ambazo tumezungumza kwa chini kwa chini, bado Zanzibar hapa hazijaheshimiwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na moja katika jukumu la jamii ni kuwa na uelewa wa kutosha kuhusu kuheshimu siku 1000 za mtoto. Siku 1000 za mtoto akina mama ni siku 270 za ujauzito, ambayo kuanzia siku ile unaopata mtoto ametunga katika womb yako, na siku 630, 730 za kumlea yule mtoto wakati uko nje. Ukiondoa hizo utakuwa umemvunjia mtoto ustawi wake. Sasa tukitoka hapa tujiulize, ina faida gani kuzaa ndani ya kipindi kilokuwa yule mtoto yuko katika right yake?
UNICEF inajivunia kuendelea kushirikiana kwa karibu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya pamoja na wadau wengine katika kuimarisha huduma rafiki kwa mama na mtoto. Katika miaka ya karibuni tumeshuhudia hatua thabiti ikiwemo kuimarika kwa huduma za ushauri kuhusu unyonyeshaji kwenye vituo vya afya, mafunzo kwa wahudumu wa afya ili kuwasaidia mama kuanzisha unyonyeshaji mapema na kwa mafanikio, kutoa elimu kupitia makundi ya jamii ili kuanza mila na imani potofu zinazokwamisha unyonyeshaji. Na leo hatua muhimu ya Wizara ya Afya kufungua rasmi chumba cha kunyonyeshea kwa watumishi wake na ni mfano bora wa uongozi unaothamini afya ya mama na mtoto.